Wenyeji ama wanakijiji wa Mumbo katika eneo bunge la Rarieda wanaishi kwa hofu baada ya shule kufunguliwa wiki ijayo baada ya nyaya za stima kijijini humo kusababisha kifo, kuteketeza nyumba katika kisa cha tatu na kumwacha mwanafunzi wa kidato cha kwanza na majeraha mabaya. Nyaya hizo zinaning'inia kwenye barabara kuelekea katika shule ya msingi ya Mumbo.
Hii ndiyo taswira inayokaribisha nyumbani kwa mzee Joshua Osuka katika kijiji cha Mumbo baada ya hitilafu za nguvu za umeme kusababisha moto ulioteketeza nyumba yake na kuacha familia yake kukesha nje. Mita chache kutoka hapa tunakutana na Redon Odhiambo, mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 16 anayeuguza majeraha baada ya kuchomwa na stima alipoguswa na waya uliokuwa unaning'inia. Nyumbani kwa Jacob Aminga Otito, mkewe Jacqueline Akinyi amemaliza ibada ya asubuhi kando ya kaburi la mmewe aliyeaga dunia ghafla alipokuwa akikata mti bila ya kufahamu kuwa matawi yake yameshikana na nyaya za umeme. Visa hivi vyote vikitendeka kati ya Novemba mosi na Disemba tarehe 18 mwaka jana. Katika kisa cha kwanza mapema mwezi Novemba, Rendon Odhiambo, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, akiwa shughuli zake, nyaya za umeme zinazoning'inia kijijini humo zilimguza na papo hapo kumchoma. Babaye Jared Otito anaeleza dhiki iliyowafika.
Nilipoenda hapo nikapata akiwa amepigwa na akiwa sasa inamchoma kabisa kwenye udongo. Baadaye nilipofika hapo nikapata watu walikuwa wamemzingira, lakini asingeweza kusaidiwa kwa sababu ameshikwa na moto na alikuwa anapigwa na stima. Sasa kila mtu anasema ukifika hapo hata wewe mwenyewe pia utaenda.
Vile bwana alikufa kwa stima, alikuwa anakata miti, lakini hakujua eti miti inaweza fikisha waya ya manyoya ya stima. Saa vile miti ilikuwa ikienda kuanguka, ilishika hizo manyoya, saa ikamshika na akasimama tu hivyo.
Siku chache zilizopita, familia ya mzee Osuko iliathirika kutokana na hitilafu za nguvu za umeme. Emily Adhiambo anaeleza kuwa tangu mkasa huo utokee, kampuni ya umeme ya Kenya Power imewatembelea na kuandikisha tu taarifa na kuacha kuzidi kukesha nje bila kujua hatima yao.
Tangu siku hiyo kitu ifanyike, Assistant Chief ndiye alifika, yeye ndiye aliripoti kila kitu, yeye ndiyo askari aliyekuwa karibu.
Walikuja wakatoa tu hiyo nini, hiyo cable yenye ilikuwa hapo na nini hii waya ndio walikata. Wote hao walikata tu, wakasema chenye iko tutasikia. Alafu by then tukaenda kwa serikali tukaandika statement, tukaambiwa tutaambiwa chenye inakuja.
Hata tunafikiri kwamba mbeleni tena tutakuwa na madhara kama hayo, kwa sababu waya stima imewekwa sio vizuri na zimewekwa karibu na imewekwa karibu chini kabisa, ziko chini, hata watoto anaweza agusa na wakiwa naenda shuleni.
Mulindi Keri, runinga ya Citizen, ikiwa kijiji cha Mumbo, Rarieda.